Yeah, ni kweli dirisha la ligi kuu soka Tanzania bara limezinduliwa tarehe 15 ya mwezi huu wa 12 na kumekuwa na tetesi nyingi zinazohusisha timu za ligi kuu soka Tanzania bara hususan timu zetu pendwa za Kariakoo kwa maana ya Simba Sports Club na Young Africans. Na katika upande wa Simba wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa zaidi ni pamoja na mchezaji huyu raia wa Uganda anaitwa Sambade Allan Okello. Huyu ni mchezaji anayetumikia Vipers ya pale Uganda. Ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya winga. Ni mchezaji mzuri na anatumia miguu yote miwili kwa maana ya mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Na kiumri ni mchezaji ambaye analingana na wachezaji ambao Simba msimu uliomalizika dirisha lililopita limewasajili. Simba wamekuwa wakisajili wachezaji wenye umri mdogo, na ukimwangalia Allan Okello ni mchezaji ambaye ana umri mdogo kwelikweli, na ni mchezaji ambaye anaweza kucheza pia kama nafasi ya ushambuliaji namba 10, na amekuwa na msimu mzuri sana katika msimu huu na klabu yake ya Vipers, kwa maana kwamba katika michezo 13 Allan Okello amefunga jumla ya magoli 10. Huyu ni mchezaji ambaye ni Wonder Kid. Hakika Simba kama watafanikiwa kumsajili, nadhani watakuwa wamepata moja kati ya wachezaji wazuri sana. Lakini Simba pia wamekuwa wakihusishwa na mchezaji raia wa Ivory Coast Kipre Junior. Huyu Kipre Junior maarufu Kipre Junior, lakini jina lake ni Kipre Tiagori Emmanuel Junior ama Kipre JR. Ni maarufu kwa maana kwamba ameshawahi kutumikia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ligi ya NBC, na amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Azam kabla ya kuondoka. Ni mchezaji ambaye ameisaidia kwa kiasi kikubwa sana Azam msimu uliopita mpaka kushika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu na kuiteremsha Simba mpaka ikashika nafasi ya tatu. Kipre alikuwa na mchango mkubwa kwa maana kwamba katika magoli ama nafasi ambayo akiitumikia ya winga alikuwa akichangia idadi ya magoli zaidi ya 14 mpaka ameondoka, na hivyo kuisaidia Azam kushika nafasi hiyo ya pili. Ukiangalia katika idadi ya zaidi ya magoli 14 ambayo ameichangia Azam, magoli 6 akiwa ameweza kufunga na zaidi ya magoli 8 akiwa ametoa asisti, kwa maana kwamba pasi zake za mwisho zilizochangia idadi ya magoli. Ukiangalia kwa takwimu hizi unaona kabisa Kipre Junior alikuwa na ubora wa hali ya juu na takwimu zilikuwa zinambeba na ameweza kuwazidi hata wachezaji wakina Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Nzengeli, wachezaji wa Young Africans Sports Club. Hivyo kwa takwimu hizi unaweza ukaona ni kwa kiasi gani Kipre Junior ni mchezaji ambaye wa level za namna gani. Hivyo Simba Sports Club ikifanikiwa kumkamata mchezaji huyu Kipre Junior katika dirisha hili la usajili, basi pia itakuwa imeweza kupata mchezaji mzuri kiumri. Umri wake unaruhusu, ana umri wa miaka 27, lakini pia Simba Sports Club imekuwa ikihusishwa na mchezaji raia wa Tunisia. Hapa namzungumzia Ayubu Mcherek, ama unaweza kusema Ayubu Ben Mcherek. Huyu ni mchezaji raia wa Tunisia na ni mchezaji ambaye anaitumikia nafasi ya kiungo, lakini ni mchezaji ana umri wa miaka 27. Unaweza ukaona pia ni mchezaji wa level zile zile ambazo Simba wamekuwa wakichukua wachezaji wa namna hiyo safari hii, na ni mchezaji ambaye bado takwimu zake huwezi kulinganisha na wachezaji kama Kipre Junior, lakini pia huwezi kulinganisha kama na Allan Okello wa Uganda kwa maana takwimu, lakini ni mchezaji mzuri, na hivyo Simba Sports Club kama ikifanikiwa kusajili wachezaji hawa ambao wamekuwa wakizungumzwa, basi Simba inaweza ikawa ni ya moto kwelikweli. Ukiangalia Simba Sports Club unaweza ukasema kama vile ni timu ambayo mbona ipo vizuri na haihitaji kuongeza wachezaji wengine, lakini kiuhalisia Simba Sports Club katika safu yake ya umaliziaji, kwa maana upachikaji magoli, bado inaonekana haijaimarika vizuri. Huenda wachezaji hawajaelewana vizuri ama hawajaingia kwenye mfumo wa mwalimu ama kunahitaji kuongezwa nguvu, kwa sababu ukiangalia katika mchezo wake uliopita dhidi ya CS Sfaxien, unaweza ukasema shukrani nyingi sana ziende kwa Kibu Dennis Mkandaji, kwa maana kwamba goli lake la dakika za jioni liliweza kuisaidia Simba. Hii unaweza ukaona ni kwa kiasi gani kwamba Simba wanahitaji mtu ambaye ana roho mbaya kwelikweli na nyavu. Sio mbaya, lakini bado wanahitaji mtu wa namna hiyo, kwa sababu mpaka hivi sasa tunafahamu Simba wanaye mtu kama Jean Charles Ahoua, ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa idadi ya magoli pale Simba Sports Club mpaka hivi sasa akiwa na magoli takribani 7. Goli lake la juzi alolifunga katika uwanja wa KMC la penati inamfanya awe na idadi ya magoli hayo 7, na hivyo ukiangalia na ana assist za kutosha, lakini ukiangalia bado wanahitaji mchezaji mwenye uchu wa magoli na ili waweze kufanya vizuri na kusonga mbele, sio tu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hapa tunazungumzia hata katika michuano mikubwa ya kimataifa. Tunafahamu kwamba wanaye Elie Mpanzu taratibu taratibu anaanza kuingia kwenye mfumo, lakini bado ameshacheza mechi mbili mpaka hivi sasa, bado tunahitaji tumuone akipewa nafasi zaidi na kocha aweze kujiamini na kuingia kwenye mfumo taratibu taratibu, atulie kidogo, kwa maana kwamba ameonekana na mapungufu akishika mpira amekuwa hata kama yuko mbali na lango amekuwa akipiga mashuti kiasi kwamba yamekuwa sio magoli, sio mashuti ambayo yanazalisha magoli na hivyo kutoa faida kwa timu pinzani, kwa maana kwamba anatamani sana kupata magoli pengine ili kuonyesha kwamba yeye ni bora kwa kiasi gani. Kwa hiyo bado amekosa utulivu, anahitaji utulivu ili aweze kufanya vizuri, aingie kwenye mfumo kama wachezaji wenzie wanavyofanya hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona bado Simba inahitaji mtu kwelikweli mwenye uchu. Tunafahamu kwamba kunaye Leonel Ateba Christian, huyu bado naye ukiangalia katika idadi ya magoli mpaka hivi sasa na magoli takriban 5 kwenye ligi kuu. Bado ukiangalia unaona kwamba anahitaji mtu wa kupush pale mbele, kwa sababu ukiangalia Lionel Christian Ateba ukimlinganisha na mchezaji kama wa Young Africans, namzungumzia Prince Dube ambaye ameonekana kuwa wa moto kwelikweli. Unaona kwa kiasi gani Prince Dube yupo juu zaidi ya Ateba. Ateba amepata mechi nyingi za kucheza, lakini bado ana magoli yake machache ukilinganisha na Prince Dube. Ukiangalia katika mechi yake ya kwanza tu ambayo ameanza kufumania nyavu amepiga hat-trick ya goli 3, lakini akaja mechi ya pili ugenini akaenda akapiga goli 1, na jana tumeshuhudia Prince mwana wa Dube akifunga goli lake lingine akiwa na dhidi ya Dodoma Jiji, na hivyo ikawa amefikia idadi ya magoli 5 sawa sawa na Lionel Christian Ateba. Unaweza ukawalinganisha wachezaji hao wawili, unaona kabisa Prince Dube kuna mtu, lakini Ateba bado na hivyo basi Simba ina haja ya kuongeza mtu mwenye uchu wa magoli kwenye sehemu hiyo ya safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo wachezaji ambao wamehusishwa Simba mpaka hivi sasa kwa maana ya Allan Okello, kwa takwimu zinaonekana ni takwimu nzuri kwa maana kwamba ana goli 10 akiwa na Vipers msimu huu, lakini amecheza mechi 13. Unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye huenda akiingia ndani ya Simba Sports Club anaweza akafanya jambo. Lakini pia tumezungumzia kama hapa Kipre Junior ni mchezaji ambaye mpaka anaondoka Azam, tukichukua takwimu za Azam pale alivyokuwepo msimu uliomalizika, tumeona kwamba katika mchango wake amechangia zaidi ya magoli 14, na zaidi ya magoli hayo 14 yeye mwenyewe akiwa ameweza kufunga goli 6 na goli 8 plus zikiwa ni mchango kwa maana ya assist, na hivyo unaona kabisa ni mtu ambaye bado ana mchango mkubwa endapo akiingia ndani ya Simba Sports Club. Wasiwasi wangu upo tu kwa huyu mchezaji wa Tunisia, kama endapo linalozungumzwa likiwa ni la kweli, kwa maana huyu mchezaji raia wa Tunisia anachezea Union Sportive kwa maana ya Ayubu Mcherek, kwa maana huyu sidhani kama na kiwango ambacho kinafaa kabisa kuitumikia Simba Sports Club. Lakini hata hivyo bado kikosi cha Fadlu Davids bado kinaonekana ni kikosi kipana. Ana wachezaji wazuri, wanapata matokeo, wanacheza kwa mfumo unaoeleweka. Wachezaji wengine wanaendelea kuingia taratibu taratibu kwenye mfumo kama Elie Mpanzu na wachezaji wengine, hivyo bado wana uwezo wa kuendelea kukompiti na Young Africans ambao wanatetea ubingwa wao. Tunashuhudia kwamba hii leo nani huyu mchezaji Kibu Dennis Prosper anarejea ndani ya kikosi sasa, kwa sababu baada ya ushindi waliopata dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ule wa kombe la shirikisho, aliweza kusafiri kwenda zake nchini Marekani, kwa maana kwamba alienda kuna matatizo ya kifamilia, familia yake iko nchini Marekani, na hivyo alienda huko kwa ajili ya matatizo ya kifamilia, huku akiwaachia wanasimba furaha kubwa kwelikweli, kwa maana kwamba magoli yake mawili yaliisaidia Simba kupata alama 6 katika msimamo wa kundi A wa kombe hilo la shirikisho. Na hivyo basi ipo haja sasa ya Simba kama wanahitaji kuongeza mtu, waongeze mtu katika safu hiyo ya ushambuliaji, mtu mwenye uchu wa magoli, mtu mwenye mapafu ya mbwa kwelikweli, ambaye hawezi kuchoka, kwa sababu kikosi cha Simba kinaonekana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza huwa wanacheza vizuri sana, lakini dakika 45 za kipindi cha pili wanaonekana kama vile pumzi imekata hivi, na ni wachezaji wachache sana ambao wanaonekana bado wanakuwa kwa imara, akiwemo kama huyo nilokuambia hapo, nani nilokutajia hapa, akiwemo huyu mkandaji Kibu Dennis Prosper, yeye anaweza akacheza dakika 90 na bado ukaona energy yake iko vile vile, lakini wachezaji waliobaki, rest of them wanakuwa wanakata pumzi katika kipindi cha pili, wanakuwa hawana pumzi ya kutosha.